Namwaga kila siku choo. Akijisaidia mimi naenda kumwaga usiku, watu wasinione mimi na ndoo. Kwa kweli naumia sana.
Pole.
Nitamwaga mpaka lini?
Tena ukimwambia baba, mbona huku tuna njaa, we unapiga simu tu unataka njaa njaa, unawaza kula tu.
Kila saa unawaza kula tu.
Anajibu hivyo.
Kila saa unawaza kula tu. Kila saa wewe yani wewe ukipiga simu unawaza kula. Na huyo mke wako naye anafanya nini? Si atafute. Si tuna mambo yetu bwana. Sio kila saa tunakaa tunawaza. Kwani mimi si babako? Kwani hata ukifa, kwani waliokuwa na baba hawaishi?
Mtoto ndo anasema hivyo.
Anasema kwani nani sasa mimi ni muombe nani chakula kama wewe sio mtoto wangu? Mimi sina na mambo yangu. Sio kila saa ukipiga wewe ukipiga ni kula ni kula. Huyo naye satafute, huyo mke wako huyo anafanya nini huyo? Satafute. Halafu sisi kwanza hatuwezi kumpa yeye. Yaani sisi tulete huduma na yeye yale. Yeye ni mama wa kufikia tu.
Mtazamaji wa DTV, leo tumekuja maeneo ya Gongo la Mboto huku. Maeneo huku panaitwa Bangulo. Panaitwa Bangulo, na nimekuja katika familia ya bibi yangu na babu yangu. Wana changamoto nyingi sana. Mimi kwa mara ya kwanza alivyonielezea ikanigusa, nikaamua sasa nije nishare na nyie ambao mnatutazama hapa kupitia DTV. Wana historia ndefu haswa, lakini pia tutawasikiliza historia yao ilikuwaje mpaka wakafikia maisha kama haya. Bibi, shikamoo.
Marhaba.
Vipi hali?
Salama.
Naitwa nani?
Lucy.
Lucy. Na miaka mingapi sasa hivi?
50.
Miaka 50. Okay, una watoto wangapi?
Na watoto wawili.
Watoto wawili. Na mzee wangu, shikamoo.
Marahaba bwana.
Vipi hali?
Ah, safi.
Una miaka mingapi sasa hivi?
Na miaka 71.
71. Na jina lako?
Jina langu naitwa Simon.
Simon. Na wewe jumla una watoto wangapi?
Nina watoto wawili.
Watoto wawili.
Ndio.
Kati ya watoto wawili, mama na baba na mama, mama na baba. Ina maana jumla ni wanne. Okay. Jumla ni wanne. Kaa hapa damu hapa.
Hapo nipo.
Sawa. Kwa ina maana
Ngoja kwanza. Huyu mama na wakati namchukua yeye alikushapata watoto wake huko.
Si ndio?
Umeshaelewa eh?
Kwa mama na watoto wake. Na wewe pia una watoto wako nje. Kwa nyie hamkubahatika kupata watoto.
Sisi hatukubahatika.
Sijapata.
Na mpo kwenye ndoa muda gani sasa hivi?
Toka 2000 na
2005 tulifunga ndoa.
2005 mlifunga ndoa mpaka leo 2024. Haya bwana, pole na changamoto zote ambazo zimemkuta babu yetu, na pia poleni na maisha ambayo mnapitia hasa katika nyumba hii. Nataka nianze historia fupi unipe. Mzee alikumbwa na nini mpaka kuwa na hali kama hii?
Mzee alitoka asubuhi nyumbani wakati tunakaa Kigogo kwa ya Magomeni. Mzima tu. Asubuhi ilipofika saa 5 mimi nikapigiwa simu.
Ndio.
Akasema njoo huku. Nikasema kuna nini? Akasema mzee huku kadondoka ghafla huku. Kwa hiyo tuko hospitali ya Da Group hapa. Basi mimi nikavaa nguo, nikapanda gari nikaondoka. Kabla sijapanda gari, sijashuka, wakaniambia uko wapi? Nikasema niko hapa Boma, si kama unapajua pale maeneo ya Boma. Akasema shuka, hapa tunachukua gari, tunaenda kuna hospitali inaitwa Regency. Anaenda kuchukua kipimo kikubwa. Basi mimi nikashuka tena nikapanda gari la huko nani Masaki. Nikashuka. Niliposhuka ile saa kwa kweli nilikuwa sijui, nikaulizia watu wakanionyesha mpaka nilifika. Nilipofika wenyewe bado hawajafika, mimi nikakaa getini. Nilipokaa getini mara kidogo ndo nikaona hawa wanakuja kuna gari na ile bosi wake. Wamempakiza na mimi nikaingia, walipofunga geti na mimi nikaingia. Ndo nikamwona mume wangu anamshusha iko hali hii, mdomo pembeni na mkono hivi. Basi kwa kweli nilifadhaika hapo, nikaanza kulia na huyu naye alivyoniona akaanza kulia. Kwa sababu asubuhi tumeachana tu vizuri. Basi tukaanza mambo ya vipimo, vipimo mpaka saa 12 mimi wakaniita. Akasema wewe ndo huyu mume wako? Nikasema eh.
Mume wako sisi hatujaona ugonjwa wowote. Nikasema hamjaona ugonjwa wowote? Mtu yuko hivi. Akasema hatujaona ugonjwa, ila mpelekeni nyumbani, au sivyo mwache hapa hospitali tumnyooshe viungo. Mimi ni bei gani? Akasema milioni 1. Nikasema mimi sina uwezo wa milioni 1, nipeni tu mgonjwa wangu nirudi naye nyumbani. Ndio tukampeleka nyumbani, tukaanza kumpeleka kwenye makanisani kwa Mwamposa, nimehangaika naye. Baadaye sasa nikaja nikaishiwa ile hela, maana tena hakukuwa na mtu anayenisaidia. Hela vilikuwa bado wanatusaidia saidia kazini, baadaye wale kazini wakashitisha. Wakasema basi mjitegemee tu wenyewe wenyewe. Basi mimi nikaa nahangaika, nikipata hela mtu anakuja kunipa pole nampeleka kwa Mwamposa kwenye maombi, baadaye ndo huduma ikasitishwa. Ndo nikaa nahangaika nao pale, mimi sikuona tena ndugu, wala sikuona mtu yoyote aje kunisaidia tena pale. Ndo
Ndugu wa mwanaume, ndugu wa mwanamume,
ndugu wa mwanamume walikuja siku hii moja, siku hiyo kulivyokucha. Walikuja kwa kweli, kila mtu nilimuona pale, baadaye wakakata. Nikasimuoni ndugu yoyote, nikaa nahangaika mimi mwenyewe huku na huku. Nahangaika mimi mwenyewe, naita watu wanamnyosha viungo, sijui wananisaidia watu kunyosha, mimi mwenyewe watu wananielekeza nunua mafuta ya fulani, mimi mwenyewe ndo namnyosha viungo. Kwa kweli mpaka tulivyofikia hapa. Tulivyofikia hapa kazini akasema wewe mzee kazi basi, ila kuna hela zako kidogo utapata. Ilipofika ile siku kweli tumepata ile hela, nikasema sasa mwenzangu na hapa tumepanga, sina pa kukupeleka. Sasa mimi acha nikasimamie kule ambako kwenye ile sehemu yetu tulianza kidogo kidogo.
kujenga.
Hii hela ni ndogo. Tukisema hapa tuitumie itaisha, alafu mimi nitakupeleka wapi?
Ndio.
Unaona? Basi kwa kweli mimi nikaja hapa nikatafuta mafundi, nikaleta matofali, nikaleta na mchanga, nikasimama. Wale watu kweli walinisaidia wiki moja, wakanikabidhi hili jengo. Basi mimi nikasema, mafundi akasema sawa. Mimi nikatafuta zile mbao na milango kwenda kule kwa bei kubwa, akasema mlango 100,000. Nikawa nanunua vitu vile ambavyo vimetumika, madirisha yaliyotumika na mlango. Nikaja hapa nikaweka kila kitu. Mwisho wa siku mimi ndo nikamchukua mwenzangu nikatafuta gari, nikasema sasa mwenzangu hapa twende tumwachie naye mwenzetu nyumba yake. Yule mwenye nyumba kusema kweli ni mtu mzuri sana. Alitupa mwaka mmoja tukae bure.
Bure.
Akasema kwa sababu nyinyi mlikuwa ni watu wazuri, mlikuwa mnalipa kodi, hapa mtakaa mwaka mmoja. Kama hamna hela sijui kazini watakuwa wanawazungusha sijui nini, hata udongo hapo ananiambia mimi, hapo hata udongo utengeneze ukamchukue mume wako. Kweli mimi nikaja hapa nikasimama nilivyoweza, nikaweza, hela ilivyoisha na choo sina. Nimekuja kwa kuhangaika nayo chooni hapa hamna. Tukafika hapo tulivyofika hiyo mara ya kwanza tukamwambia huyu jirani, nikasema mwenzangu, mimi unaniona huyu mume wangu ni mbovu, tunaomba tujisaidie, tuwe tunajisaidia kwako. Siku Mungu akitujalia na sisi tutapata choo chetu. Tumejisaidia. Yule kuna hiyo siku ni mimi sikuwepo. Nikakuta ameshamwambia huyu hapa, kwanza leo choo chetu basi.
Jirani huyo.
Kwa kweli nilichanganyikiwa sana. Choo basi, kasema tutafanyaje? Ikabidi tumuite tena jirani moja hapo, hatua ni kabila yetu mtu wa Dodoma. Tukaja hapa tukamweleza, akasema haina shida, nyie njoni tu, japo ni mbali. Sasa huyu anashindwa na fimbo, maana huyu anatembea na fimbo. Anashinda. Sasa huyu ndo anafanya kazi, mimi kule chooni hawezi. Akienda kuchuchumaa kule chooni anadondoka, hawezi, kiuno hakina nguvu. Kwa hiyo nikasemaje, kuna siku nilimpeleka nikakuta nakuja kuchukua maji nyumbani ili nimpelekee kule chooni ili nikamnawisha. Nikakuta kadondoka. Akasema unaona mimi nakwambia kiuno hakina nguvu, wewe unaniambia nikae kwenye shimo, mimi siwezi. Unaona? Basi mimi kutoka hapo tena sikumpeleka. Ndio nafanya kazi baba yangu huu mwaka wa 3. Mimi ni kumwaga choo cha huyu baba. Ndio yuko ndani. Ninamwaga kila siku choo. Akijisaidia mimi naenda kumwaga. Usiku watu wasinione mimi na ndoo.
Pole sana. Kwa hiyo changamoto kubwa haswa mnaopitia hapa ni choo.
Choo
Na mna muda gani mmehamia hapa?
tuna
Mwaka ukiisha mwaka wa pili.
Mwaka wa pili, sio wa tatu bwana.
Tatu tukiwa kutoka kule, huu ugonjwa mlionao unakuwa mwaka
Mwaka wa pili. Changamoto tuliokuwa naye hapa ni chooni.
chuo.
Kama ni kula saa nyingine kwa kweli tunakosa. Yaani mama saa ya chakula saa nyingine tunakosa. Majirani wanatusaidia saa nyingine. Hata kama mimi sipo huko, mtu kanita niende nikafue, la mtu anaweza kanita njoo ufue. Nafua ananipa shilingi 2000. Kama kwa mfano jana kuna mtu aliniita, nimeenda kufua nimepata 1500. Tukaja tukanunua mkaa hapa. Ni majirani naye kama hivi wanatuonea huruma, huyu anakuletea unga saa nyingine au anakuletea sukari, basi wanasaidia majirani saa nyingine, saa nyingine kama hawana basi. Ndio hivyo tunapata changamoto na huyu baba.
Pole sana, pole sana. Kwa ina maana sasa hivi pa kujisaidia ni kule mbali, si mzee hawezi kwenda
Ni kweli kwenda. Yaani hapa sasa hivi hapa nakwambia inatakiwa tena jioni kama yaani mimi ni kumwaga kujisaidia yeye. Mimi ni kumwaga choo.
kila siku.
Nakuja nasafisha ndoo na sabuni na iweka tena chumbani huko. Tunakolala huko.
Pole sana, pole sana. Na mzee ulikuwa unajishughulisha na nini?
Mimi nilikuwa nafanya kazi ya ulinzi.
Ya ulinzi.
Nilikuwa nafanya kazi ya ulinzi kama anavyoelezea huyu mama. Tuliagana asubuhi tu vizuri. Ni siku hiyo ilikuwa Jumamosi, Jumapili nilikuwa off. Sasa siku ya Jumatatu nimeamka tukagana vizuri, haya jioni jioni. Nilipofika nyumba kule kazini kwenye yule jamaa ameshanikabidhi ofisi na mimi nimeanza nimepanga panga vitu vyangu. Nikasikia hali inakuja sijui hali gani. Nikasema shindwe kwa jina la Yesu. Ile hali ikapita. Mara ya pili tena ikarudia, shindwe kwa jina la Yesu. Hii hali mbona? Baada nilivyosema shindwe kwa jina la Yesu, nikaona hali kama inanizidi. Yani kama Mungu aliniambia, nikashika mlango, ule mlango wa geti. Ule mlango wa geti nilivyofika tu ndo nikadondoka chini. Sasa sikudondoka kwa nguvu, nilidondoka kwa kuserereka. Nikaserereka pale ndo kiwanda kizima, maana hicho kiwanda kinatengeneza rangi. Mimi nilikuwa mlinzi. Basi watu wengi wakaja pale wakanichukua wakanipeleka paka Dar Group. Wananitoa tu pale, naye bosi anafika. Vipi mbea Simon kaanguka hapo. Nitampeleke nani hospitali, ndo wakanipeleka Dar Group pale. Nilipofika pale, nimetoka pale wakasema mpeleke huko Regis, tukaenda kule, kule nako wakahangaika wakasema hatuoni ugonjwa wote. Ndo tukarudi nyumbani.
Na una muda gani tangia umepata hii hali ya stroke?
Kama nilivyosemea mpaka kufika mwezi wa 12 mwaka huu itakuwa mwaka wa tatu.
Okay.
Sasa hivi nina miaka miwili kama na miezi 8 hivi.
Mzee, una familia, una watoto wawili, wa kike na wa kiume, si ndio? Wana msaada gani kwako?
Yaani siku za nyuma huyu wa kiume baada mimi nilivyotoka pale, kwa kuwa alikuwa anakuja kuja pale na mabosi wanamuona huyu mtoto wa Simoni wa Simoni. Sasa yeye akarudi pale baada mimi nimeshatoka pale mshana nani, akarudi pale. Mimi nilikuwa naomba nafasi ya baba yangu ambaye alikuwepo hapa, mimi sina kazi. Basi wale Waturuki kwa kweli wakamuelewa, wakajua kwamba tukimpa huyu atamsaidia babake.
Tamsaidia baba
Lakini baba alivyopata hiyo kazi, kila ukimweleza, alafu mtoto wangu katika mdomo wake sio ana mdomo mzuri, anakuwa mkali hata kwangu. Kila ukinani wa kiume, hata ukimwambia tena, ukimwambia baba, mbona huku tuna njaa, we unapiga simu tu unataka njaa njaa,
wa kiume huyo.
Kila saa unawaza kula tu.
unawaza kula tu.
Anajibu hivyo.
Kila saa unawaza kula tu. Kila saa wewe yani wewe ukipiga simu unawaza kula. Na huyo mke wako naye anafanya nini? Si atafute. Si tuna mambo yetu bwana. Sio kila saa tunakaa tunawaza. Kwani mimi si babako? Kwani hata ukifa, kwani waliokuwa na baba hawaishi?
Mtoto ndo anasema hivyo.
Anasema kwani nani sasa mimi ni muombe nani chakula kama wewe sio mtoto wangu? Mimi sina na mambo yangu. Sio kila saa ukipiga, wewe ukipiga ni kula ni kula. Huyo naye satafute, huyo mke wako huyo anafanya nini huyo? Satafute. Halafu sisi kwanza hatuwezi kumpa yeye. Yaani sisi tulete huduma na yeye yale. Yeye ni mama akufikia tu.
Ndo anasema hivyo.
Na maneno akisema mwanao wewe unajisikia?
Najisikia vibaya sana, nani mwanangu, nitafanyaje? Mimi mwenyewe ananiambia, yani ananiambia kwamba hiyo neno aliyosema wewe kila ukipiga simu unataka kula tu. Yaani hapo mmeshachukua siku mbili kama mmekoroga viuji, huyu mwanamama kama msingi wake umemuishia ndio hivyo. Sasa yeye anatamka namna hiyo. Sasa siku moja nina mdogo wangu mmoja yuko kule kule nani Vingunguti, nikamtuma hebu mtafute huyo mtoto nani umueleze, ili wanadai wanafikiria mpaka mimi nikifa ndo watakuja. Na hivi kweli wanasikia vizuri mimi nikifa? Basi alivyomuita alivyokuja, we baba yako umekwenda lini? Hata kwa nini unaniuliza hivi? Nakuuliza hivyo kwa maana nilikuwa kule, amelalamika hujafika. Hivi akifa wewe ndo utaenda mpya? Kwani akifa walio hawana mababa waishi? Anasema hivyo hivyo, walio hawana mababa waishi. Bwana, hapo hapo anapomwambia hivyo, kutoka hapo mpaka sasa hivi ninavyosema nina karibu miezi 8 sijamuona.
Hujamuona.
Sijamuona.
Hata kwenye simu hamjawasiliana.
Hata kwenye simu sijawasiliana naye.
Hivi akisamia
Hiyo siku hiyo aliyosema wewe unaomba kula tu, akakata simu. Akakata simu.
Mtihani kweli. Na huyo binti wa nani?
Mazingira yangu yalikuwa mazuri tu.
Uliwasomesha?
Mazingira yangu yalikuwa mazuri tu, kasoma, alipomaliza hakusoma yani afaulu, kasoma tu darasa la 7. Mimi niko huku Dar es Salaam na yeye kasoma nyumbani, sio kasoma hapa. Alipomaliza kule akaja hapa, nikamtafutia kazi kwa mabosi wangu ambao nilikuwa nafanyia kazi, akafanya pale, akafanya pale, akaona baba, mimi hii kazi bwana, basi mimi nimebahatika nanunua nani boda boda. Akanunua boda boda, akaanza kuendesha boda boda, baadaye ndo paka kufikia maisha haya. Lakini boda boda kaacha, ndo kaenda kuomba ile nafasi ambayo mimi nilikuwa na nani.
Unafanya wewe. Na mtoto wako wa kike naye?
Mtoto wangu wa kike nayo tulivyokuwa bado niko na mama yake, akawa ndo amepata mume ambaye mume yule akawa endelea nayo, kila tunavyomnania haelewi, kila tunavyonania haelewi, mpaka mama yake akaondoka. Sasa mama yake alivyoondoka ndo basi akawa anaishi na mmewe na mmewe na mmewe mpaka sasa hivi yuko kwa mmewe.
Naye ana msaada gani kwako?
Hana msaada wowote.
Unajaribu kumpigia?
Najaribu kuwapigia simu naye anaumwa.
anasema na anaumwa.
Anasema naumwa.
Naye anaumwa.
Kutokana na situation ya watoto wako kutokukusaidia, wewe kama mzazi unahisi ni nini haswa?
Bwana, mimi kwa kweli sihisi, mimi ninarudi tu kwenye mtoto, lazima umjali mzazi wako kwenye utoto. Hata sisi wenyewe tulikuwa na wazazi, tulikuwa tunawajali wazazi wetu. Kwanza ukipata tu simu baba yako anaumwa au mama yako anaumwa, yaani unatumia kila njia, uwe una hela, uwe ufanye nini, unakwenda kumuongopea tu hata bosi wako upate hela ukamwone baba yako au ukamwone mama yako. Kwa hiyo mimi nilikuwa tunaingia, kwa nini mimi ni baba yao hawapati ile kitu ya kusema baba anaumwa au baba amenitamkia njaa, kweli sijamuona siku 3 siku 4, kweli atakuwa na njaa, ngoja nimtupilie hata 200, lakini hakuna. Najua tu katika watoto wa sasa hivi ndiko tunaporudi.
Sasa na hii mzee, si kwako tu, ni kwa familia nyingi, hata familia ambazo hata mimi zinanizunguka, watoto wengi siku hizi hawajali familia zao. Unahisi ni nini? Na we ni mzee kidogo na umri mkubwa, sijakaaga kumuuliza mtu mkubwa mwenye umri ambaye labda ataniambia tatizo nini. Kwa nini siku hizi watoto hawajali wazazi wao?
Unajua watoto wa sasa hivi, mimi naweza nikasema hili jina la wa sasa hivi tumeliweka tu, lakini wako sawa na watoto hata sisi tulivyozaliwa. Ila watoto wa sasa hivi kwa kuwa wameshakuwa na mambo mengi. Sisi tulivyolelewa tulikuwa tuna mambo mengi. Sasa hivi wameshakuwa na mambo mengi. Akiwa na shilingi yake sijui 1000, anajua hii mimi nitakwenda ingia wapi, nitakwenda ingia. Maisha yameshawachanganya, halafu na mambo mengi yameshawachanganya. Lakini kiukweli kwa mtu ambaye umelelewa lazima umjali mzazi wako. Ila tu mambo mengi ya maisha.
Haya bana, situation ambayo mama amenielezea sasa hivi, haja zako zote unazimalizia kwenye ndoo.
Unapitia changamoto gani hasa ukiwa unafanya haja zako kwenye ndoo?
Nikiwa napitia yani kama maumivu au
Nataka tujue situation unayopitia wewe, kwa sababu huwezi kwenda chooni sasa hivi.
kitu ambacho kinanifanya nisiende chooni, nishindwe kwenda chooni kule mbali, kwa kuwa kwanza kutembea kwangu shida. Halafu ukienda, ingekuwa ni hapa ninaweza nikaenda, hata kama ingekuwa shida. Kitu ambacho kinanipa shida hiki kiuno hiki, yani ganzi imetoka kwenye kidole kile sasa mpaka kwenye kiuno.
Kwenye kiuno.
Yani hata kama unataka kukaa, ukifika tu hapa tayari unakwenda peke yako. Unaona? Ndio kitu kinacholeta mpaka ninakwenda kwenye ndoo. Sasa hii changamoto ya kwenye ndoo ndio maana tukipata choo cha kwetu inakuwa haina shida, hata mimi mwenyewe naweza nikaenda kwenye choo nikimaliza na mwaga mimi mwenyewe. Lakini sasa ya kule mbali siwezi, ndo mama anapata shida.
Haya, ombi lako nini kwa watu wanaokutazama hapa kupitia DTV?
Ombi langu mimi naomba nisaidiwe kuhusu choo, hata tu kwa mambo mengine kama hivi bado, hata hivi bado sijapona. Hivi kuna wakati nilikwenda nani hospitali ya Wachina kule nani wapi kule Karume, wakaenda wakanipima mwili wote umechafuka, ni nani moyo unapanuka, nina vidonda vya tumbo, nina hii nani kiuno nani nini ile sijui anasema imesagika, na kweli vinauma.
Pingili za mgongo.
Pingili zimesagika. Wakaniandikia nani dawa za 300,000. Tukatoa 200,000 na kama na 20 sijui.
Na kuna watu watusaidie.
Lakini dawa dozi nyingine sikumaliza, nikakosa hela mpaka leo.
Mpaka leo hii.
Mpaka leo.
Pole sana, pole na changamoto, pole pia na watoto wako jinsi ambao wanavyokujibu wewe baba yao, lakini naamini kila jambo lina mwanzo na mwisho wake. Jambo hili kama Mungu ameweka mkono wake, basi litakuwa jambo zuri. Na mama anajishughulisha na nini?
Mimi sina kazi maalum, nikiitwa kwenda kufua ndo kama hivyo nilivyosema, ninafua, tunapata riziki. Kama nikikaanga vikaranga hivyo, tukiuza, tunanunua hata bamia, tunakoroga, tunakula, maisha yanaenda. Kama mtu akisema bana na kikazi changu kidogo, haya ninaenda, ndo hivyo ndo maisha yetu hayo.
Ni jambo gani hasa linakuumiza sana kwa mume wako? Ukiliona hili linakuumiza sana?
Jambo linaniumiza mimi ni kumwaga choo.
Sasa usilie. Wewe ongea tu, kila mtu akuone.
Kila siku mimi ni kumwaga, kuchukua ndoo kwenda kumwaga choo. Kwa kweli naumia sana.
Pole.
Nitamwaga mpaka lini?
Pole sana. Kwa hiyo ombi lako kwa watu wanaokutazama hapa ni
Na watoto wanisaidie nipate choo.
pate choo. Na eneo la kuweka choo si unalo
Eneo la kuweka choo hapo nje.
nje?
Lipo.
Sawa, kuna shida. Mtazamaji wa DTV nadhani nimemsikia. Kikubwa sana hapa kunachohitajika ni choo. Wanateseka, walikuwa wanatumia kwa jirani, lakini jirani wao karibu, lakini jirani wao karibu akamwambia hapana, sitaki tena na choo changu, na wameenda kuomba choo sehemu nyingine ni mbali mbali na hapa, kwa ndo wameenda kuomba choo, na hapo ni mbali sana kwa sababu ya mzee naye amepata stroke, kwa hawezi kwenda mpaka kule kwenye kufuata choo. Kwa hiyo kila siku anatumia tu ndani, na mama naye anasema kinachomuumiza sana ni kila siku kwenda kumwaga haja ya mume wake. Yataisha lini mambo haya? Kwa hiyo kikubwa anachoomba tumsaidie kuweze kupata choo. Kwa ndugu zangu, tunaomba tuungane kwa pamoja tumsaidie mama huyu kupata choo. Kwa hiyo yote ambaye atajitokeza, ambaye atasema bwana Fabi nataka tusapoti mradi tupate choo, basi itakuwa vizuri. Kwa hiyo tuungane kwa pamoja kwa ajili ya kuisaidia hii familia. Ungana nami kupitia hapa pa DTV. Mimi naitwa Fabian Kisaka. Until next time.